Mziki wa aina ya mapiano ndio dili kwa sasa hivi na ndio unatamba worldwide nowadays. Sasa mashabiki wengi walishangaa na kushtuka baada ya kumsikia kwa mara ya kwanza Mbosso akiimba wimbo wa mapiano, na wengi hawakudhani kama Mbosso angeweza kuingia katika mziki wa aina hiyo. So leo tupo na Mbosso Khan, ametupa story exclusive kabisa na amemtaja mtu ambaye alimshawishi kufanya mziki wa mapiano na kuja na style yake hiyo ya mapiano ya kuimba.
Ni mmoja wa wasanii ambao alikuwa mtata sana kufanya mapiano. Mimi nilikuwa mtata vibaya mno. Hadi niletoa mapiano ya kwanza ililetwa na Baba Levo, Kamseleleko. Baba Levo alikuwa kashaingiza verse zote mbili. Ikabidi ile verse yake ya pili ananiambia wewe ndo utaimba hii na itakaa kwenye albamu.
Woza wena, woza wena, aibo. Malaika akishuka mbinguni akasema hatuna dhambi. Ukipewa kamati ya kukusanya rambirambi, naona ndoa safi. Benipo ana kitambi. Oya, wanauliza Billnass amefata nini kwa Nandy?
Lakini alikuwa tayari ishatengenezwa, ishaandaliwa kinyamwezi kabisa. Mara pili naenda kukutana na Zombi, alikuwa ananiambia fanya mapiano kwenye njia zako ambao wewe unaona utakuwa kama Mbosso. Ndio tukafanya moyo zile, yataniua, shetani.
Ah, shetani amepita leo ndani mitungi hadi jogoo anawika. Ah, DJ acha sifa hizo mbwembwe michonjo utachana spika.
Na tulivuna, tumepata ngoma kubwa kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu mnalia ndizi, yani safi. Kwa sababu gani? Nilikubali kusikiliza mawazo yake, nilikubali kupokea idea yake. Kila sehemu unapoenda kufanya kazi, producer anakupa wazo lake. Mimi sipendagi kupuuzia, napendaga nichukue na nilifanyie kazi. Kwa hiyo Zombi ni mmoja wa maproducer ambao akikwambia kitu ujue kina faida, kwa sababu yeye anafuatilia, anasikiza sana muziki. Unaweza kukuta kuna nyimbo mpya, msanii mpya na pengine upcoming kabisa, underground kabisa, hajulikani. Nigeria yeye kashaisikia na anaijua na anaimba. Kwa hiyo anafuatilia vitu. Mimi mwenyewe siwezi kufuatilia vile. Kila siku kusikiza nyimbo mpya siwezi, ila Zombi anajitahidi sana.
Akaniacha moyo niache, leo niache, nasema niache moyo, oh, moyo.
Sitaki kuwakosea heshima maproducer wengine, ila kikawaida Mungu si katuumba kwenye categories tofauti tofauti. S2kizzy kuna nafasi yake ambayo kapewa, maproducer wengine pia wana nafasi zao ambao wamepewa. S2kizzy ni mmoja wa maproducer ambao yuko sharp sana kubadilika kutokana na muziki unavyokuwepo. Mfano sasa hivi zimekuja Afrobeat, ataondoka na Afrobeat, zitakuja mapiano, ataondoka na piano. Hata umletee muziki wa slow atapinduka navyo kwenye namna ambayo zilianza trap sijui nini zote kapiga. Kwa hiyo sio kwamba wengine hawawezi, wanaweza, ila Zombi imekuwa ni kimbilio la wasanii wengi kwenye hiyo miziki. Kwa sababu gani? Nafikiri Mungu amemjalia kidogo taaluma ya kusema bwana, nikifanya hivi na hivi na hivi na hivi, hiki kinatokea hivi.
Kama mapenzi ugonjwa wa macho mi kabisa kengeza, nakachanguoni ndo kikulacho mi huyo kanimeza, na sitaki nishauriwe.
Kwa hiyo tuliokuja hapa hatujakuja kwa nia yoyote au kwa lengo lolote, ni upendo wa kwetu sisi na maisha tunayoishi na Bwana Zombi. Tumeshow love wasanii wengi umeona hapa. Ni mtu wa watu, mnyamwezi, mshikaji smart sana. Leo umeshuhudia wasanii tofauti tofauti wapo kwenye stage, watu tofauti. Nafikiri leo ni moja ya siku ambayo Kidimbwi imeshona sana tofauti na kawaida. Kwenye historia ya Kidimbwi leo kumeshona sana. Anaishi vizuri na watu, anafanya kazi vizuri na watu, ana upendo ndani yake, au sio bwana?
Kwa kusema hivyo maana yake ana mchango mkubwa sana kwenye career yako. Natamani nisikie neno moja kwake kwa siku hii ya leo ambayo anatimiza miaka 4 kuwa kwenye industry na amefanya vitu vikubwa zaidi.
Mimi nilimuita kwenye stage pale, nilimshukuru kwa niaba ya wasanii. Nilimwambia mwanangu Zombi, tunashukuru sana kwa uwepo wako kwenye industry. Una nafasi yako kama walivyokuwa maproducer wengine, tunawaheshimu na tunaheshimu ufanyaji wao wa kazi kwetu. Lakini pia na yeye tunamshukuru kwa nafasi yake. Kwa hiyo tumekuja hapa leo kwa ajili ya kushow love, ni siku yake, ni sikukuu yake. Kwa hiyo tumefurahi yani, leo ilikuwa ni siku yake ya.
Pengine labda kuna goma lolote ambalo tayari umeshafanya na Zombi linakuja soon.
Mimi na Zombi tunarekodi kila siku. Juzi tumerekodi nyimbo 5 usiku mmoja.
Baba, 5.
Nyimbo 5 usiku mmoja. Kwenye hizo nyimbo 5, nyimbo moja ndo nimefanya collab, nimeshirikishwa na Jinako. Ila hizo nyingine zote za kwangu mwenyewe. Kwa nyimbo 4 za kwangu nimefanya usiku Lakini yote kwa sababu nilikuwa na Zombie, tulikuwa tuna vibe, tunatoa BT, tunaweka nyingine, BT tunaweka nyingine.
Mmoja.
Kwa mawe hapo ya kutosha. Kwa watu wakae tayari tu. Tuna mawe yani, sisi tumejipanga, mawe yapo.
Bwana, unyama ni mwingi.
Asante sana.
Basi unitagi.
Nitakutagi mwanangu, nitakutagi.